Tumeona maisha mapya ya Kanye West pamoja na Kim Kardashian, kila mmoja akishika 50 zake, licha kwamba Kanye West amekuwa akimtaka Kim Kardashian aweze kurudiana na ukumbuke tu ni hivi majuzi Kim Kardashian amefungua legal document za kutaka kuwa single rasmi, yani kutokuhusishwa tena kwamba ni mke wa mtu. Kanye West alihusishwa kwenye mahusiano mawili tofauti kabisa, mbali na kuwa na Kim Kardashian ambaye alikuwa ni mkewe na kisha kudaiwa kwamba kwa sasa wamesplit. Alihusishwa kuwa na mrembo ambaye ni model anaitwa Irina Shayk. Haya yalikuwa ni mahusiano ya muda mfupi sana na haijaishia hapo. Mwezi Novemba akahusishwa kuwa kwenye mahusiano na mrembo mwenye umri wa miaka 22 pekee anaitwa Vinetra, na wawili hao walionekana kwenye Donda Academy wakitizama game, na hakuishia hapo pia. Vinetra akamsapoti huko Los Angeles Kanye West ambako alikuwa akifanya Sunday service pamoja na wanakwaya wake. So hapo ndipo Kanye West alipokuwa akihusishwa kwamba Vinetra ndo mama mpya ambayo anaimiliki, licha kwamba hakuweka wazi mahusiano yao, lakini hicho ndicho ambacho kilikuwa kikihusishwa zaidi kati ya Kanye West pamoja na Vinetra. N according to Page 6 wanasema kwamba haya yalikuwa ni mahusiano ya muda tu kati ya Vinetra na rapper Ye, na kwa sasa wameachana. Kanye West amemunfollow kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mrembo huyo, lakini licha kwamba Vinetra bado anamfollow, lakini kwa sasa wawili hawa sio wapenzi. Ukumbuke Kanye West katika events mbalimbali ameonyesha kutaka kulirudisha penzi lake pamoja na Kim Kardashian ambaye kwa sasa yupo na Pete Davidson. So wanasema huenda Kanye akawa ameweka nguvu zaidi huko katika kutaka kuirudisha ndoa yake, and that's why ameamua kuachana na Vinetra ambaye wamedumu katika kipindi kifupi sana, yani hata miezi miwili haijafika tayari wamekwisha kuachana. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.